Nini? Unasema ni unaumwa? Nini kigugumizi nini? Unasikia ndugu zako wameshafika au bado?
Kumbe sasa
Sasa unasema nini? Yani nani yani?
nilikuwa nimepata shida kidogo kwa sababu hawa ndugu zangu huku wamefika, lakini sasa walienda kule kutaka kumwambia Zelensky kuwa wakubaliane ili aache vita, wakiwa na lengo zuri kabisa.
Ndio.
Lakini sasa walipoenda kule Moscow, nimeona nyuso zao zimekuwa za furaha tofauti na walivyokuwa huku Ukraine, huku wanaangaliana kama manyang'au na wao, lakini walipofika kule yani walikuwa kama wamefika nyumbani kwa Putin. Sasa nikataka kujua Putin amewaambia nini, kitu kimewafurahisha hawa ndugu zangu wakina Hakainde, wakina Ramaphosa. Sasa nikataka kujua, ndio maana nikawa nasema labda utakuwa wewe unajua, labda wewe Mwandagasya.
Sasa Mwakilembe nimekuelewa, samahani nimekuelewa. Sasa kule unajua manyang'au kama manyang'au hawataki amani.
Sawa.
Na tulizungumza mwanzo kabisa, kama unakumbuka, ya kwamba lengo la vita sio, yani lengo la vita, yani kuna kwenye vita kuna malengo mengi mengi sana. Na hivi ninavyoongea na wewe, Ukraine anapoteza sana upande wa Zaporizhia.
Okay.
Wanajeshi wanatekwa sana upande wa Zaporizhia. Wanatekwa sana wanajeshi. Sawa. Na wale wengine wanapiga ukunga kwamba bora kwa nini mimi nimekuja vitani? Wanajeshi wanalia. Kwa nini mimi niliamua kujiunga na jeshi? Wanalia wanajeshi wa Ukraine. Kwa nini mimi nimekuja huku? Mbona sielewi? Yaani ninapigana vita vya nani? Wanalalamika wanajeshi. Kuna wale ambao bado nalia kwamba basi mimi najua bora ningemsikiliza mama yangu. Bora ningemsikiliza mama yangu. Kumbe Zelensky ni kumbe Zelensky ni akili kubwa lakini kichwa cha mende. Wanalalamika wanajeshi kwamba wanatekwa Zaporizhia huko Zaporizhia wanatekwa Mwakilembe.
Wanajeshi hao.
Sasa we vifaru kama vile vifaru kama vya Abrams vikubwa vile Mwakilembe, midude ile ina wanaitelekeza tu huko, inaunguruma tu kama ulivyosema.
Ndio.
Mifumo ya ulinzi Patriots dola milioni 30 ile za Kimarekani na zaidi ya hapo. Umeona?
Hawana uchungu nazo.
Ipo kule imetelekezwa kule Mwakilembe. Vijana wadogo wanakimbia, wanaacha vifaru, wanakimbia vichakani, wanakamatwa, wanapigwa risasi, wanakufa. Ndugu yangu Isaa Besi Mwakilembe. Ndio maana mimi nimekuwa nikikutafuta sana, lakini ndugu yangu na upatikani. Nina mengi ya kukwambia, nina mengi ya kusimulia, kuwasimulia ndugu zangu, lakini sasa wewe tena kutafuta Mwakilembe upatikani.
Mbona ni?
Kwamba bwana huku sasa huku Zaporizhia wenzako wanapigwa.
Mbona ni?
Huko Hasoni wenzako wanapigwa huko hapa, lakini nikikutafuta sasa wewe Mwakilembe nakuwa sijui na shida gani. Sasa Mwakilembe, taarifa ni hizo. Kwa hiyo Umoja wa Afrika sisi tangu zamani hatufungamani.
Sawa.
Hatufungamani na upande wowote, na upanga na upande wowote. Sisi wa Afrika, sera hizi zilianzishwa mwaka 1955 kwenye mkutano ambao ulifahamika kama Bandungu Conference, kipindi cha vita baridi kati ya Urusi na Umoja wa Kisovieti. Tukachagua upande kwamba sisi jamani hatujiwezi. Uchumi wetu wenyewe ndio huo. Hali ni mbaya, hatujiwezi. Kwa hiyo sisi tunawaombeni sana mtuelewe katika mazingira hayo, hatuko upande wowote ule. Kwenye mkutano huo wa Bandungu Conference wa mwaka 1955 ndipo tukakubaliana kama Waafrika, viongozi wetu waasisi wetu wale, tukakubaliana katika baadhi ya mambo ili kuifanya Afrika iwe na amani zaidi, kuto kushiriki migogoro ambayo haituhusu, kwa sababu tumeshashiriki vita vya kwanza vya dunia, bado hawatudharau. Tumeshashiriki vita vya pili vya dunia, bado wanatudharau. Tumeshashiriki vita vya wenyewe kwa wenyewe Marekani, bado wanatudharau. Tumeshashiriki migogoro mingi ya dunia, lakini bado Mwafrika amekuwa ni kama chambo.
Ndio maana nikakuuliza Mwakilembe, Ramaphosa amekwenda kufanya nini? Amekwenda kwa niaba ya nani? Lakini hukunijibu. Haukunijibu. Sasa Mwakilembe, Zelensky alisema alikuja, alimtuma nani ndugu yake yule, si ni Kuleba, ndo nani Kuleba, nani ndo yule? Waziri wake ndo nani?
Dmitry Kuleba.
Na ndo nani waziri wake yule?
Ni Dmitry Kuleba nafikiri.
Kuleba. Kuleba alikuja Afrika. Akasema wa Afrika mambo ya upande upande acheni. Mambo asema oh, hatuchagui upande, akasema acheni. Lazima muone upande. Umeona? Haya, kipindi fulani hivi nani bunge la Marekani akasema Afrika tunataka tujue. Tunataka tujue. Nyie kama wa Afrika katika mgogoro huu unaoendelea mko upande gani? Tunataka tujue nyie wa Afrika. Lakini Mwakilembe wa Afrika wakasema sisi tuko neutral. Mwaka 1960 ndipo NAM, Non-Aligned Movement, ikawa imeanzishwa ya kwamba Waafrika kwenye migogoro ya dunia hawatakuwa upande wote ule. Upande wote ule. Lengo kubwa ni kulinda maslahi mapana ya Waafrika wenyewe. Hatuko upande wote ule. Lakini Mwakilembe nikunongoneze. Nikunongoneze kidogo. Wao wanasema ndio. Sasa sema unamaanisha nini?
Niambie, ninong'oneze.
Sasa Mwakilembe sikia yangu. Usimwambie mtu lakini. Ni siri yako.
Okay, sasa simwambii mtu.
Usije ukamwambia ni siri yako hii nakwambia.
Haya.
Mwakilembe, sisi wa Afrika nakupa siri, yani hii ni siri. Hata wana IBM wasimwambie mtu, ni siri nakupa.
Sawa, mimi simwambii yeyote.
Sisi wa Afrika tuko upande wa Urusi.
Wewe bwana.
Ndo nimekuibia siri.
Kivipi sasa? Tuko upande wa Urusi kivipi?
Sasa ndo nimekuibia siri.
Sawa, lakini hapa kivipi? Si ndio niambie kuwa bwana, sisi wa Afrika tuko upande wa Urusi kwa sababu hii na hii na hii.
Kwani Urusi haitawala Afrika?
Hapana.
Aichukua watu utumwani? Aliua viongozi wetu? Urusi amenyonya Afrika?
Hapana.
Kwani Urusi ameunda magaidi Afrika?
Hapana.
Kwani Urusi na makampuni ya Afrika ya kinyonyaji?
Hapana.
Sasa kwa hiyo sisi wa Afrika, Mwakilembe, usimwambie mtu Mwakilembe na kuomba chote chote. Kwa hiyo huko juu huko tunasema kwamba hatufungamani na upande wote. Lakini nakwambia leo mimi kwamba Waafrika tuko upande wa Urusi. Hiyo ni siri nimekuibia wewe uwe nayo. Wana IBM. Kwa hiyo Mwakilembe, ndio maana unaona Ramaphosa alivyokuwa nchini Ukraine alikuwa amekunja ndita.
Okay.
Alivyokuwa nchini Ukraine Ramaphosa alikuwa amekunja ndita. Uliona ile picha pale hawaelewani, yani pale lugha ni mgongano. Lugha mgongano hawaelewani, amekuja. Lakini walipofika kule Moscow, Ramaphosa, wakina Hichilema na wengine wote wakajisikia wako nyumbani kabisa. Kila Putin amekaa naye karibu, yani sio ile meza ya mbali, amekaa naye karibu, yani kiti hiki hapa yeye hapa. Wamefurahi mpaka wakanenepa na kunenepa. Wamefurahi sana. Umeona? Kwa sababu kule walisikia wako nyumbani. Ndio Putin akaanza kuwasimulia kwamba jamani, karibuni, mmefika salama, ndio. Poleni na manyang'au huko njiani. Wangewaua wasije mkarudia tena. Ndo akawaambia sasa kwamba Zelensky ni akili kubwa lakini kichwa ni cha panzi. Kichwa kikubwa lakini akili za mende. Sasa anawasimulia. Usije ukaanza oh sasa unaongea. Hichi ninachokwambia ndicho nilitoka nawaambia wao. Sio kaanza oh Mpoki naongeza maneno yako. Hichi ninachokwambia huku upande wa pili watu wanakufa, Zaporizhzhia wanakufa, hali ni mbaya, mifumo inateketezwa, hakuna cha maana. Akawaambia jamani, nawaambia hivi, Zelensky ni kichwa kikubwa lakini akili zake ni za mende. Na waambieni kwamba huyu bwana akili zake hana akili. Akawaambia mwaka jana Zelensky alisaini sheria.
Ndio.
Alisaini sheria mwaka jana ya kwamba Ukraine kama Ukraine, from now onward
Ndio. Yeah.
haitashiriki makubaliano, kongamano, mazungumzo yoyote yale ya amani. Sasa nyinyi mlivyoenda kule mmepoteza muda wenu. Akawaambia Zelensky mwanzoni alisha saini makubaliano ya mwanzo. Alishayakubali.
Akaonyesha na yaani akatoa na mkataba huu hapa. Zelensky alishasaini hapa.
Ndio.
Yuko tayari kwa neutral, yuko tayari kutokujiunga na NATO, yuko tayari kufanya hivi na hivi, yuko tayari, alishasaini. Lakini baadaye Boris Johnson aka Bojo bila taarifa akatoa nchini Ukraine, wakavunja mkataba, wakavunja makubaliano ya mwanzo ya kwamba hata vita viendelee. Mwakilembe, hiki ni kikao cha dharura walikuwa wanadiscuss, wanazungumza kati ya Putin na ndugu zake na Cyril Ramaphosa.
Sawa sawa.
Mwakilembe, Afrika Kusini kuna shida kidogo.
Afrika Kusini? Shida gani?
Umeme unakatika kwa siku mara 4, mara 5, mara 6.
Du.
Tangu mwaka 2018.
Si kuna wazungu hapo.
Mwakilembe, kuna usalama huko?
Usalama upo.
Amani amani kama mbinguni eh?
Kama asemavyo Santiago.
Kama asemavyo Santiago.
Mimi ni nani hata nipinge?
Upinge kauli ya Santiago, wewe ni nani?
Mimi ni nani?
Mwakilembe, unasema kwamba tusipofanyaje?
Wataendaje wasipopelekwa?
Ni kitabu gani tena?
Warumi 10 kuanzia mstari wa 9.